Yo papa, yo papi, what's popping on? Naitwa Prince Kani kutoka Singida Plus. Yeah, yani unaenda pala Instagram unatafuta Singida Plus, kama bado hujafollow na follow Singida Plus, na kule YouTube pia kama bado hujasubscribe, ingia YouTube search Singida Plus afu na subscribe. Leo tuko mtaa wa Lumumba hapa. Kwa mwana mmoja anapaita Shaka Kodi kwa Zulu Natali, kwa Madiba, kwa Wakaburu mmoja hivi bwana. Hapa kodi zote kali kali unapata mitaa hii hapa mtaa wa Lumumba kwa Shaka Kodi, Shaka Zulu kwa Zulu Natali, Kaburu mmoja. Leo niko na Singida King of Movie, King of Movie Singida, anaitwa Official Hanje. Tunapiga naye story mbili tatu leo kupitia Singida Plus ya Singida Tanzania. Ni mimi hapa Prince Kani. Sasa bwana Nyatu Boy Official Hanje. Kuna msemo unasema kwamba mahusiano yanaweza kukufanya ukapiga hatua kama ukiwa kwenye mahusiano mazuri, lakini pia mahusiano yanaweza akachangia kuporomoka kwako kimaendeleo. Wewe huu msemo unakubaliana nao ama unakataa?
Nakubaliana nao ila sijawahi kuwa kwenye mahusiano alafu kazi yangu ikaharibika. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano nikajutia kazi yangu imefanyaje, sijui imeboronga. Hapana. Mahusiano ni mahusiano na kazi ni kazi.
Labda wewe umeshawahi kupenda kwamba ukapenda kabisa, ukapenda yani ukapenda ukazama ukatumbukia kichwa, miguu na nywele, visigino, vidole kote kote?
Ah bro, mi najua kupenda hatari. Yaani kwanza najua kupenda. Achana nilipenda, yaani najua kupenda.
Unajua kupenda. Na wewe stress za mapenzi haziwezi zikakufanya ukashindwa kufanya kazi vizuri?
Stress.
Yeah, za mapenzi.
La, stress zinaweza nikavuruga kabisa. Alafu kwanza mimi mtu ambaye mmoja ambaye yani kwamba sipendi stress. Kwamba mwanamke ukitaka kuniletea mimi stress, ukae kando kabisa. Niache nifanye kazi zangu, maisha yaende.
Okay, kumekuwa na maneno ya hapa na pale kwamba wasanii waga mnatembea na wale wasanii wenzenu wa kike ambao mnakuwa mnaigiza nao kwenye movie, na kuna maneno pia alizungumzwa sana, kwa mfano movie yako ya Kiramba ile bonge moja ya movie ambayo ilivuma sana, yani Central Zone, nazungumzia kanda ya kati. Ni movie moja ambayo imefanya vizuri sana na bado watu wanaendelea kuitazama sana, lakini pia kumekuwa na fununu fununu za hapa na pale kwamba wasanii wengi waga mnatembea na wasanii wenu wa kike wale ambao mnawashirikisha katika kazi zenu. Je, swala hili lina ukweli wowote au halina ukweli?
Kuhusu watu tunaofanya nao kazi, sio kweli. Kwa sababu mimi naandaa kazi, namtafuta director, namtafuta cameraman na crew ambayo ni ambayo yani ni production nzima ambayo tunakaa tunatafuta cast ambazo zinahitajika kwenye ile kazi.
Sio kweli. Production team, yeah.
Unaona? Kwa ukute mimi ambaye nacheza ni mhusika mkuu au ni mhusika wa ile movie, naletewa mtu ambaye sina mazoea naye au mtu ambaye tunatakiwa tufanye naye kazi, kila mtu apite hivi. Ni kama mahusiano ni pembeni, ila sio kwenye kazi, na sio kwamba sio lazima utoke na mtu ambaye umefanya naye kazi.
Sio lazima, ila uwaga mnafanyaga hivyo sana. Ni kweli uongo?
Hapana, uongo mzee.
Kwa hiyo unataka kukataa kwamba hapo unajua kuna interview wanasikiliza hata wale watu ambao umefanya nao kazi kadha wa kadha. Kwa hiyo unataka kusema kwamba wasanii wa kike wote uliofanya nao kazi haukuwahi hata kuteleza ukajikuta umedondokea kwenye mahusiano na msanii yoyote wa kike ambaye umefanya naye kazi?
Kwanza wasanii wote wa kike ni washikaji zangu, marafiki zangu.
Tuachie, kuna ushikaji alafu kuna kitu ambacho mimi nimekuuliza.
Sawa, sijawahi kutoka na mtoto wa kike yoyote nilofanya naye kazi.
Bwana wanasikia hapo, wanasikia. Haya, sasa Nyatu Boy, kuna kitu kimoja. Ni kitu gani kwanza kilikushawishi au kilipelekea mpaka ukatoa logo au brand ya Official Hanje Nyatu Boy?
Kwanza kitu ambacho kilinishawishi niliangalia kwanza nyumbani. Nimeangalia kuipushi Singida mbele zaidi, kwamba tusiwe nyuma na sisi tuonekane tuna vitu vyetu, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote kile ambacho Watanzania wenzetu pia wanakiweza. Kwa ni logo ambayo inatambulisha Singida kiujumla. Kwa niliwaza hivyo kwamba kuifikisha, kuitangaza Singida yangu na kutangaza kabila langu pia.
Yeah. Na kumekuwa na maneno ya hapa na pale ikisemekana kwamba wasanii wengi wa Singida uwaga mna roho fulani hivi mbaya, yani uwaga mnavimbiana, yani mnajikuta kwamba kila mtu anajikuta kwamba yeye kasha kuwa mtu fulani, yani kiasi kwamba kuna muda mtu anashindwa kupata support kwa sababu mnakuwa kama vile mnavimbiana, yani kila mtu anajiona yeye kashakuwa fulani, huyu anajiona kashakuwa fulani. Kwa hiyo kunakuwa hakuna maelewano mazuri na ushirikiano mzuri hasa wa kikazi na kusapotiana kazi. Je, ni kweli ama si kweli?
Si ni binadamu, binadamu tumeumbwa na moyo, Binadamu sio malaika, tumeumbwa na mapungufu mengi. Hiyo sio kwa Singida tu, hata kwa sehemu zingine, ila siku hizi Singida tumeelimika sana. Sio kama mwanzo mimi nilivyokuja nikiwa enzi bado niko mtoto. Hivyo vitu vilikuwepo, nilikutana na changamoto nyingi, mtu kujiona yeye, kujiona naweza nini, hizo zipo na wasanii tunazo hizo kasumba, ila tukikaa tukarekebishana tunaweza, kwa sababu si ni binadamu, kila mtu ameumbwa na kasumba yake, kila mtu ana moyo wake. Kwa hiyo tukijua hapa sanaa ni kazi, hebu tuache tofauti zetu tufanye kazi, inawezekana.
Okay. Wewe unazungumziaje hichi kitu? Unahisi ni kwamba kuvimbiana kunaleta changamoto katika kazi na kila mtu inamsaidia kuongeza juhudi zaidi, au unahisi kuvimbiana na kutokupeana support inayohitajika inarudisha nyuma maendeleo ya kazi yenu, tasnia yenu ya filamu?
Ya, ni kweli inarudisha nyuma, ila ni jambo sio zuri. Na mi mwenyewe sipendi, ila mi mtu akinivimbia mi siwezi kumvimbia kwamba aje na kazi aniambie bwana na kazi yangu twende labda tufanye kazi. Siwezi kumvimbia, mi nafanya naye kazi, ila yeye mi nikimhitaji akinivimbia sawa, yeye ni bora kuliko mimi au yeye ni bora kuliko ile kazi ambayo labda anaifanya. Kwa sababu huwezi kuwa bora zaidi ya sanaa. Sanaa inakufanya uwe bora ukijali, ukithamini, ukiwa na heshima, ukiwa na heshimu na watu pia ambao unafanya nao kazi. Unaona?
Okay. Movie Kirambasi ambayo ulitoa na ulikuwa ni main character katika movie ile, ni moja kati ya movie ambazo zimefanya vizuri sana. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nilipata nafasi pia kuiangalia ile movie, na kuna scene fulani nyingi nyingi fulani fulani za mapenzi mapenzi mahaba mahaba zile za chumbani chumbani. Bwana umejitahidi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe uko vizuri zaidi kwenye scene za mahaba kuliko scene zingine au kote kote unakanyaga?
Hapana, ile movie ilinifanya nicheze ule uhusika. Ila ikija movie nyingine na uhusika fulani nitacheza, kwa sababu mimi ni msanii, nitakuwa nibadilike kila sekta, nijue kucheza kila aina ya matukio, kila aina ya sini, kila aina ya hivyo.
Badilike kila.
Kwa naweza nikacheza sekta yoyote.
Okay, ila hata kama ni mchezaji anaweza unaweza kusema yeye ni striker, anaweza kaa anacheza namba 9, namba 10, namba 11 na namba 7, lakini mwenyewe anasema na enjoy zaidi nikiwa nacheza namba fulani, yani nikiwa nachezeshwa sehemu fulani. Sasa wewe kama wewe unahisi labda scene za mapenzi kwako ndio una enjoy zaidi au scene zingine labda za zile za huzuni za maisha, yani yale za maisha fulani hivi, au scene labda zile za action. By the way, huja kucheza scene za action. Wewe unahisi ni scene gani ambayo kwako ukipewa scene hiyo una enjoy zaidi?
Kwanza kabisa kabla ya Kirambas, kuna movie nilishaifanya inaitwa Mateso Urisi.
Yeah.
Nilicheza uhusika wa, yani tumepitia mambo fulani hivi. Tuseme kwamba simanzi, huzuni.
Lakini mateso ya urisi yale mpaka unakuja kugongewa na maskari, umekaa bosi umerelax na makofia na nini. Hujateseka sana kwenye ile movie bro, hujateseka sana. Ni mateso ya urisi lakini mateso yalikuwa so sana.
Nikuteseka. Wewe nimepigwa maporini.
Hapana.
Sasa
Hapana, hapana, hapana. Okay, sasa wewe nimeangalia bahati nzuri ni kwamba mimi nimefuatilia na nimeziona movie zote mbili hizo, mpaka unakuja gongewa na maskari na nini, bosi umeajiri walinzi, unakaa una relax na nini. Lakini mimi usinitoe kwenye point. Point yangu ni kwamba ni scene gani ambayo wewe una enjoy zaidi kucheza, mapenzi au hizo scene za huzuni au scene gani?
hisia.
Hisia. Hapo najua usingeweza kuchomoa. Okay, ni wasanii gani ambao unahisi labda ambao wanafanya kazi ya tasnia, ambao wanafanya tasnia ya filamu kwa hapa Singida na unaona ni wasanii ambao wanafanya vizuri, aidha umefanya nao kazi au hujafanya nao kazi, lakini umeona ni kati ya wasanii ambao wana kipaji lakini pia wanafanya vizuri?
Wasanii wengi sana wana vipaji.
Yeah.
Alafu nafuatwa na watu wengi sana. Kwa nini unakaa muda mrefu hufanyi kazi? Si tunahitaji kufanya kazi na wewe, si ndio? Hiyo mtu ukiona mtu wa design hiyo, hujua ana uchu na uchungu na ana kipaji pia. Watu wengi, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Nguvu Mali ambaye nimefanya naye kazi. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Dorini ambaye nimefanya naye kazi.
Yeah, Kirambas, yeah.
Ya, kuna Hi Baby nimefanya naye kazi.
Yeah.
Kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa, mimi napenda kumuita Banzi.
Yeah.
Sawa, anapenda sana hizi zile kazi. Pia kuna dada mmoja anaitwa nani, Peti Mam kama sikosei.
Okay.
Pia anapenda kuigiza, japo yeye amesimama kwenye mambo ya video vixen.
Okay.
Ila pia anapenda, kuna wengi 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 sana, wengi.
Okay. Labda ni mtu gani yani ambaye labda pengine labda ni mtu ambaye hajawahi kufanya kazi ya sanaa, lakini unahisi huyo mtu akifanya kazi ya sanaa, yani unatamani umuone akiwa anafanya kazi ya sanaa na hajawahi kufanya kazi ya sanaa, labda kati ya marafiki, ndugu, jamaa na nini ambao unafahamu, ni mtu yupi ambao unahisi labda nikimuona huyu jamaa akiwa kwenye movie nahisi atafanya vizuri sana?
Wa kike wa kiume?
Tuanze na wa kiume kwanza.
Wa kiume mtu ambaye anaweza kaua nikifanya naye kazi.
Na hajawahi kabisa kufanya kazi ya sanaa, lakini ukiangalia appearance yake, yani ukiangalia outlook unaona kabisa da, huyu ni yani akifanya kazi naamini kwamba ataweza kufanya kitu kizuri.
Hajawahi kabisa. Kuna wanangu baadhi ambao nikiwaangalia najua, kwa sababu kufanya kazi ni cast. Cast nzuri ambayo mimi naielewa. Kuna jamaangu mmoja hivi na zitatu, kuna Shaka, kuna Sadati ambao ni watu ambao nawaelewa kwamba wakisimama hapa wanaweza wakajua hapa tuko kazini tunafanya kitu, kwamba mwanetu katuamini tufanye hizi kazi, hatujawahi ila tuna uwezo wa kufanya.
Okay.
Na zitatu, Shaka, Sadati, wakina J Drama, wakina Drama Dreamer wengi.
Okay. Okay. Na labda wasanii yani watu wasichana gani ambao hawajawahi kufanya kazi ya sanaa, lakini ukimwangalia unaona kabisa huyu mtu akija kufanya kazi ya sanaa nahisi atafanya vizuri?
Kuna dada moja hivi bro, huyo sijamuona anacheza filamu ila nimewahi kumuona kwenye baadhi ya video.
Yeah. Yeah.
Huyo dada mimi nahisi nikifanya naye kazi, kwanza najua nilimuona kwenye video ya Remember Me.
Yeah. Yeah.
Huyo
Remember Me, Drama Dreamer featuring Golden Junior.
dada alivaa uhusika sana.
Yeah.
T-Ice.
Yeah.
Ni mdada ambaye natamani nifanye naye filamu.
Fanya naye filamu. Lakini kulikuwa na za chini chini kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na TI, sija ni kweli au ni uongo?
T-Ice mwanangu.
Tatizo la wasanii, madem zao wote ni wanao, yani wanao, yani demu wake ni mwanae. Yani hamna siku za kufanya interview na msanii akakubali kwamba ule demu wangu au mpenzi wangu, utasikia tu mwanangu, kwa sababu kuna watu wengine ambao si unajua kuna vingine vinatumiwa kwa chini ya kapeti. Okay, tuame hapo. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya uimbaji. Na wewe pia ni mmoja ya msanii ambaye una kipaji cha kuigiza na kipaji cha kuimba pia. Ni wasanii gani ambao unahisi hata watatu au watano ambao unaona ni wasanii ambao wanapambana sana katika tasnia ya uimbaji?
Kwanza kabisa Drama Dreamer.
Yeah.
Wa pili kabisa Mwasa Mwasango.
Yeah.
Watatu Josie.
Yeah.
Wa nne Golden G.
Yeah.
Watano wapo wengi, wakina Tizo, wakina Chalpo, wakina wengi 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 sana wanafanya kazi.
Okay. Ni msanii gani wa kuimba ambao unahisi labda ukimtoa katika uimbaji ukamweka hata katika filamu yako yoyote unahisi kwamba atatendea haki?
Msanii ambaye nitamweka
Anaimba, yeah, ambao unahisi labda huyu msanii anaimba, lakini ukiangalia outlook yake, physical appearance yake na nini, unaona kabisa nikija kumweka katika kipande fulani katika movie yangu au katika cast fulani unahisi anaweza akatendea haki.
Mwasa Mwasango.
Kwa nini Mwasa Mwasango?
Mwasa Mwasango kwanza anaelewa tu ile karakta yake.
Okay.
Unaona? Ni mtu ambaye ukampa maelekezo, ukampa script zake kadhaa, akazisoma, akazielewa, akaweka kichwani, tukafanya kazi.
Ulishai labda kuja kuwaza labda usiku unaweza ukaja ukamwambia Mwasa Mwasango labda tufanye hata movie fulani?
Mimi na mpango wa kufanya kazi na wasanii wote ambao wanaimba, ambao wanaigiza.
Okay. Okay.
Wote mimi nitawaita.
Okay.
Nitawaambia bwana, kuna project hapa, tukae tufanye. Atakaye kubali tufanye, atakayeona kwamba ata move.
Atakaye vimba anaendelea kujivimbia. Okay, na inasemekana kwamba wewe ni moja kati ya watu au viongozi wa lebo ya Green Love. Je, hiyo ni kweli au ni uongo?
Mimi ni Green Love, ni member na pia ni mtu ambaye yani kwamba nalelewa na Green Love.
Okay. Member Green Love. Kwa nini uliamua kujiingiza kwenye lebo ya Green Love? Kwa sababu imekuwa ni mara chache sana kuona msanii ambaye anafanya tasnia ya filamu kuwa yuko kwenye lebo fulani. Wewe kwako hii ilikuwaje?
Kwanza lebo wakati inaanzishwa, kwanza haikuwa lebo, ilikuwa ni kwamba walikuwa wanaisemea semea tu kwamba tutengeze kitu, tutengeze kitu, tutengeze kitu.
Yeah. Yeah.
Wakati moja wapo mimi nikiwemo, Tulikuwa watu kama wanne watano kama sikosei. Tukaja tukakaa tukasema hiki kitu kiwe serious. Unaona? Ila kuna mtu ambaye alikuwa anabeba hilo jina ambaye ndio CEO wetu. Yaani ni mtu alotoa hilo wazo. Sisi kama washikaji, wana hivyo watu wenye yani tunajua kwamba tukikaa hapa tunaweza tukafanya kitu fulani. Kwa niliamua kukaa Umma kwa sababu najua ni sehemu sahihi ya maisha yangu. Ni watu ambao naweza nikaleta project tukakaa tukaijadili, tukadiscuss, kuna vitu vimepelea na uwezekano wa kutatuliwa kwa haraka zaidi.
Yeah. Okay, na labda ni una mpango wa kutoa movie nyingine kwa lini labda, yani mashabiki zako labda wategemee kupata movie nyingine lini, muda gani? Kwa sababu hapa katikati umekaa kimya kidogo.
Hapa toka asubuhi bro, sijanywa chai, nimeenda kula sasa hivi pale. Nimekaa toka asubuhi natafuta location. Toka asubuhi namtafuta mwanangu director, tuseme kama director, ili tuipitie script, tuipitishe, tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tuko mwezi wa 11. Mwezi wa 12 wa kwanza, wa pili inshallah kazi itakuwa imetoka.
Kazi itakuwa imeshatoka. Na labda katika script hiyo tayari umeshaandaa kabisa na watu wako, au umeandika tu script alafu ndo uanze kutafuta watu?
Baadhi nimeandaa ambao watasimama ni cast baadhi. Ila kuna zingine ambazo hiyo sasa ni kazi ya director, kuja kukaa na director anakuambia bwana, hapa nahitaji mtu fulani. Ndio tuanze kumtafuta na tuingie naye tufanye kazi.
Okay, ni kwa nini wasanii waga hampendi kuweka mahusiano yenu public? Yaani hamtaki mahusiano yenu yawe yanafahamika?
Sasa bro, mimi nitamweka mpenzi wangu mimi public. Haya, wewe unamwona Shaka Dox amjue ni mwangu, wewe unafikiri itakuwaje?
Kwa maana hiyo kwamba unaogopa kuchapiwa.
Ah babu, wanawake wenyewe wanaelewa. Achana wauni tu, wanawake wenyewe sio watu.
Ai. Okay, labda una kitu gani kingine cha kuwaambia mashabiki zako, washikaji, marafiki wakati tunakwenda kumalizia interview hii?
Nawapenda sana.
Okay.
Na enjoy sana, na viona wanazidi kunisupport. Mimi nawaahidi zaidi waendelee kunipokea hivyo hivyo. Soon tutafika tu pale tutapotaka. Kwa hiyo wataenjoy kabisa, huyu jamaa tulikuwa tunamsupport. Na kumbe jamaa na madini kiasi hiki. Kuna vitu baadhi nimeweka nyuma, yani kwamba nataka mashabiki wangu mwisho wa siku wasije wakajutia, unajua? Mwisho wa siku jua walishe kitu kimeshiba. Kitu kitamu kizuri, biriani.
Okay. Okay, labda ni director gani ambaye hukuwahi kufanya naye kazi lakini unatamani kufanya naye kazi na unahisi ukifanya naye kazi kazi yako itaenda vizuri zaidi?
Director ambaye nimefanya naye kazi
ambaye hujawahi kufanya naye kazi lakini unahisi ukifanya naye kazi mtafanya kitu kizuri zaidi.
Kwanza madirector wote nawaheshimu. Kila mtu na mkono wake, kila mtu na anajua vile anatengeneza kazi yake katika ubora wake. Ila mimi natamani, mimi kwanza napenda kufanya kazi kwa makubaliano. Unaona? Japo sipendi kufanya kazi kwa kutafutana sana. Yaani kisema kutafutana ni tunaingia makubaliano alafu mwisho wa siku tukaanza kusumbuana. Napenda kufanya kazi na watu director wote. Unaona? Kwa sababu hata hii movie yangu mpya, matarajio yangu mimi nawaita madirector wote. Tunakaa. Bwana, mimi director atakayeshoot hii movie ni huyo hapa. Ila naombeni kama nyinyi ni madirector hapa nyumbani, kama kuna mapungufu nitahitaji mnisaidie, naombeni msaada wenu. Kwa sababu hamna kitu kizuri kufanya kwa ushirikiano. Kwa wakishirikiana tunatoa kitu kizuri bro, kwa sababu cha kwanza tutakuwa tumefanya kitu kinaonekana na tutatafutwa kama ni kiwakilishi fulani hivi, sema sina mtu rasmi ambaye sijawahi kufanya naye kazi, natamani nifanye naye kazi. Ila natamani kufanya kazi na kila mtu.
Okay. That's fresh. Shukrani sana kwa time yako bro. Nafikiri soon tusubirie hiyo kazi, ila jitahidi hata kidogo isifike mwezi wa pili, unajua, au umetarget wapenda nao nini ndugu yangu, pengine labda kazi na script zile za hisia zaidi, au sio?
Usiwaze, ikifika muda tutajulishana, si tupo hapa mjini.
Wazungu wanasema time will tell, au sio?
Ila sijasoma.
E bwana, nilikuwa niko na Nyatu Boy Official Hanje, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana katika tasnia ya uigizaji hapa Singida, Tanzania, na ni moja kati ya wasanii ambao wameifanya sanaa kuwa kazi na watu wengi wa Singida ambao wamependa na wao kuja kufanya kazi ya sanaa ama kazi ya tasnia ya uigizaji kama anavyofanya Nyatu Boy Official Hanje. Langu jina naitwa Prince, kama unaweza kunifollow pale Instagram natumia mcprince_international. Hii ni Singida Plus. Behind the camera ni director wangu anaitwa Willy Chambua. Unaweza kumfollow katika mitandao yake yote ya kijamii, anatumia Willy Chambua kote Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat and all over the world baby. Asante sana, usisahau kusubscribe pale YouTube channel yetu Singida Plus, bonyeza subscribe alafu weka ile alama kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunaziposti. Lakini pia usisahau kutufollow katika official page ya Instagram yetu Singida Plus. Naitwa Prince Khan. Ciao.
Touches.